Oktoba 20, 2024, hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam. Alasiri ya leo, habari ya kusikitisha, mzee Yusufu Kaimu, mchekeshaji mkongwe almaarufu kama Pembe, afariki dunia jijini Dar es Salaam. Taarifa zimethibitishwa na msanii Vincent Kigosi almaarufu kama Lay na mzee Yusufu bana. Kuna vitu vingi ambavyo Maputa TV iliongea naye kabla hajafariki dunia akiwa hai, na tulipata stori nyingi za kwake ambazo kiukweli zilikuwa za kufurahisha na kuburudisha. Anakwambia yeye kumuona mke wake ilikuwa ni mwaka 1976, lakini 1987 alinunua kiwanja kwa shilingi 5,000 ambazo alidunduriza kwa miezi 4. Can you imagine miezi 4? Lakini huyu mzee bana wa Kilungu, Yusufu Kaimu bana anakuambia kwamba yeye ni mtu aliyekuwa anasikiliza sana mawazo ya watu wengine. Naam, yeye ameacha watoto 10 na wajukuu kadhaa. Watoto 7 amezaa na mkewe Maria, watatu amezaa na mwanamke mwingine. Pesa kubwa ya kwanza ya mzee Yusufu Kaimu anakuambia kwamba ni 1981 akiwa anafanya kazi katika shirika la maendeleo DDC alipata 480, ambapo kipindi hicho ilikuwa kubwa mno na alifanyia vitu vya msingi sana. Alikuwa akiimba kwaya ya kikundi cha chama cha TANU kabla ya TANU kuvunjika. Lakini 2006 pamoja na Senga waliondoka kwenye kikundi au kwenye kundi la Kaole kwa pamoja kwa changamoto za hapa na pale. Lakini historia ya lungu la mzee wetu Pembe anakuambia kwamba 1995 kwa shilingi 600 mjini Kondoa mkoani Dodoma, akiwa kwenye juhudi za kuunga mkono sanaa ya uchongaji, alinunua lungu lake, na hapo ndo ambapo mzee Pembe alianza kulitumia. Baada ya kupanda stage mashabiki wakashangilia, basi akagundua kwamba yes, lungu lake lina kitu. Jina Pembe alipewa na Amri Athumani almaarufu kama King Majuto, marehemu huyu legendari wa komedi hapa nchini, mzee mkongwe sana ambaye alifariki dunia. Mziki aliyokuwa amekubali kwamba unashika kasi ya dunia ni pamoja na Singeli. Yusufu Kaimu almaarufu kama Pembe alikuwa ameyapitia kwenye historia ambayo kiuhalisia alitusimulia, na ni masikitiko makubwa, majonzi makubwa ambapo sasa tunapata maumivu kwa Bongo Movie kupoteza zao la sanaa, zao la kuelimisha jamii. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili taarifa zote muhimu ziweze kukufikia kwa wakati. Maputa TV, we must keep moving.